Yeye anaitwa Foby na hivi ndivyo hisia za mapenzi zinavyomtesa juu ya mtoto mzuri Zuchu, lakini hapa Foby ni kama ameamua kumshika Simba sharubu. Tunafahamu kama Zuchu na Simba Diamond Platnumz wamekuwa kwenye mapenzi kwa muda mrefu na ni shemeji ambaye karibu East Africa nzima tunafahamu kwamba Zuchu na Chibu wako kwenye mahusiano. Basi sawa, tufanye labda hayupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini Zuchu amekuwa anazungumza mara kadhaa kwamba yuko na bebi wake na tumekuwa tukiona vitu kama hizo mara kibao. Unafahamu hizi situation ambazo Zuchu amekuwa akizionyesha kwenye mitandao za kijamii juu ya mpenzi wake, lakini ni jinsi gani ile siku ambapo Diamond Platnumz alizungumza kwamba anakwenda kumvalisha pete Zuchu, ile siku ambayo tulisubiri kwa hamu, jinsi ambavyo ilimtesa kaka yetu Foby. Bwana, stories ziko mingi sana. Leo ungana na mimi usiweze kupitwa na jambo lolote. Moja kwa moja na kupeleka kwenye kurasa za Foby ili basi kuanza kupita na jumbe zake ambazo ameamua kushare na sisi leo. Bwana Foby ameona sio kesi, yani kama mbwai iwe mbwai, wewe mwaga ugali, mimi ni mwage ubwabwa, itajulikana hivyo tu. Ukimwaga ugali unamwaga mboga, sawa. Foby bwana, before sijarudi kwenye caption ambazo amezipitisha kwenye IG yake Instagram pale juu ya hisia zake kwa Zuchu, lakini naomba nipite na hii hapa pia ambayo inapatikana pia ni kwenye ukurasa wake wa Instagram. Au vipi bwana, inabidi tusaidiane cause sisi wote watoto wa kiume, so ni vizuri tukiwakilisha hisia zetu. Mimi namnukuu Foby hapa, tusipoteze muda, au vipi ndugu zanguni? Moja kwa moja nikupeleke kwenye hili hapa jambo ambalo Zuchu mwenyewe ameweza kudropisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mtoto wa kiume ameamua kufunguka na hajataka kabisa kufanya mambo yawe mengi bwana. Sawa, mimi namnukuu Foby hapa, alafu pia nitakupitisha kwenye ujumbe mwingine kama mbili ambazo hizi nazo zipo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Foby anaandika yafuatayo: hakuna kipindi nimeishi kwa ugumu kama kile kipindi wanasema anataka kuolewa, roho yangu iliuma. Da, jamani, anasema roho yangu ilikuwa kama ya kuazima hivi. Mimi niliamua kumunfollow kwa sababu nikiona picha yake tu mshtuko na upata. Utasema nipo chini, utasema nipo nchini, okay sawa. Anasema utasema niko nchi ya Ukraine kwani hakuna wizara yoyote inayoweza kupatanisha watu nchini kwetu. Please kuwe na wizara ya mahusiano na mapenzi haki, vile kuna watu tunaumia na tutakuja kufa tumesimama. Nyie huyu mtoto mi nitakuja, atakuja kuniua huyu. Da, anaitwa Foby huyu hapa jamani. Na penzi la Zuchu ndivyo hivyo ambavyo linazidi kumpitisha kwenye wakati mgumu, wakati mgumu. Bila kuchelewa na kutafutia jumbe nyingine hapa ambayo Foby ameidropisha kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, ili tuweze kuelewa hapa, hata kama tunaamua kumsaidia ndugu yetu tujue tunapitia wapi. Unajua pia mapenzi yanavyofanya watu. Hapa anaandika kama ifuatavyo: nimegombana sana na hisia zangu, ila zimenikalisha ngumi nzito kama ya Twaha Kiduku. Sasa nitafanyaje? Watu wataongea sana, ila hawajawahi kuingia rohoni mwangu. Huyu anaitwa Foby, mtazamaji, nafikiri unanielewa hapa. Hivyo yani, hii hapa ni nyingine. Anasema na siku atakayosema yes ndo siku anavalishwa ring. Nilishanunuaga afu ya gharama kuliko hata, anasema nilishanunuaga afu ya gharama kuliko hata gari yangu ile naiangaliaga ndani. Da official Zuchu, please try to understand me, to feel my pain. Anasema I know it is very hard to accept but try it. Foby hatari blaza hapa. Lakini pia ameandika kwa kusema I do love you more than ever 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 ever. Jamani, ziko mambo mingi kwenye hili. Ningetamani pia kupitisha kwenye jumbe za wananzengwe kadhaa kwa kile ambacho amezungumza kwenye hii hapa ambayo analizungumzia Foby. Yuko huyu hapa pia nafikiri amezungumza pia kwamba Foby bwana anataka kumpindua Simba eti. Da, ugumu wapa. Sasa sijui tunaanzia wapi, lakini hizi ndio hisia kadhaa ambazo Foby ameweza kuexpress kwetu sisi kama mashabiki wao, kama ambao tuna watu tunashabikia mziki mzuri kutokea kwa brother yetu Foby kutokea Iringa Town, Iringa City, Iringa Tanzania kule. Hivi sifa ya watu wa Iringa ni ipi? Cause tunajuaga sifa za watu tofauti tofauti bwana. Kuna sifa za watu wa Iringa.
Sifa za watu wa Mbeya, Tanga, sifa za watu wa Arusha, sijajua sifa za watu wa Iringa kiivo. So huwa nasikia story ya mdudu tu yule pale, ya mnyama, kula mnyama au vipi? Hiyo ndio story ya Iringa. By the way, pia mimi nilikuwa natania tu, lakini hivyo ndivyo unatakiwa kufahamu Foby yupo kwenye hali gani mpaka sasa hivi kwa penzi la Zuchu mtoto wa Bi Hadija. Omar Kopa huyu hapa. Mimi nafikiri kuna kila namna kama baraza la sanaa BASATA kuweza kuangalia namna ya kumuokoa Foby asije akafa amesimama bwana. Lakini pia ameomba kuwe na wizara ambayo itakuwa inapambania mahusiano za watu wasije wakafa wamesimama. As I told you pia before. We una nafasi pia kuniandikia ujumbe wako kupitia pesa ya maoni hapo down, na nikupromise tu pia kwamba mimi nitahakikisha na kufahamisha juu ya yote ambayo yanaendelea kwa ndugu yetu wa kuitwa Foby na hisia zake kwenda kwa Zuhura mtoto wa Bi Hadija. Bibi kapata mkwe huko aliko sasa, sijui uamuzi ni wake. Kinachonisikitisha ni kwamba Zuchu juzi tu Nigeria akatupostia zawadi ambayo amepewa na bibi wake kutokea huko ambako yeye anajua yupo. Anaitwa Chibu, tunajua hivyo. Endelea kuitizama Hot Chamber, tuko hapa kukufahamisha mengi. Kaa kwa kutulia, utafahamu mengi sana leo. Mimi ni Samba, see you next time.